Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada huu tulioweza kuupata. Kama mlivyoona nyinyi wenyewe, nimekuwa nikijaribu kupambana, kupigana, kupita huku na kule kuweza kuwasaidia wananchi wa mtaa wa Ihela B kwenye maeneo tofauti tofauti. Moja ya eneo ambalo nimeweza kufika na kuweza kuwasaidia ni hili eneo la watu wenye mahitaji maalum, na ninamshukuru Mungu, namshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Buhongwa Injinia Mfinanga kwa kushirikiana naye tumeweza kupata wadau kama tunavyoweza kuona leo hii tumepata wheelchair tatu, lakini pia tumeweza kupata mchele kilo ngapi hizi? Hizi ni kilo 200. Sasa hizi kilo 200 ni kwa nyinyi watu wanne hapa mna mahitaji maalum. Sawa jamani, ndugu zangu wananchi, tuendelee kushikamana, tuendelee kusaidizana na tuendelee kutiana moyo kwenye kila eneo ambalo tunaweza kushikana mikono, si ndio? Na hatuishii hapa, tutakuwa tunaendelea kushirikiana kadri ya uwezo, si ndio? Na hii ndio zama nzima tunaambiwa Buhongwa ya asali na maziwa. Asali ndo hii, asali ndo hii tunaanza kuiona, na maziwa ndo haya, si ndio? Tunaweza tukasema asali labda ni nini? Asali ni zile wheelchair, lakini maziwa tukasema ni nini? Maziwa tukasema ni hiki chakula ambacho tumeweza kukipata, si ndio? Tukipiga hesabu ya gharama ya baiskeli wheelchair moja ile ni gharama kubwa. Sisi binafsi unaweza kukuta mtu mmoja mmoja hawezi, si ndio? Hawezi. Lakini yeye ameguswa, ameshindwa kuweza kufanyia ile hela angeweza kumfanyia mambo yake binafsi, lakini akaona hapana, ngoja niende nikawashike mkono watu wenye mahitaji. Na hii ni kawaida yake, amekuwa akiwashika watu mbalimbali. Leo hii ameweza kutufikia sisi watu wa mtaa wa Ihela B baada ya mimi kuweza kumshawishi na mheshimiwa diwani wakaweza kutusapoti kwenu nyie. Kwa hiyo mimi kwa kweli sitakuwa na mengi sana. Mimi sana nizidi kumwombea tu kwa Mungu, Mungu ambariki, pamoja na Mungu kumbariki, aendelee kuwafikia makundi mengi yenye mahitaji, maana wengi sana wenye mahitaji wapo hawajapata watu wa kuweza kuwashika mkono. Leo ameweza kutoa hizi kilo 200 za mchele kwa ajili tumgawane nyinyi hapa, lakini na zile wheelchair hatuna cha kumlipa sana, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwa kweli Mungu atambariki, na tuendelee kumwombea mheshimiwa diwani wa kata ya Buhongwa kwa sababu yeye amekuwa mtu wa kuzitafuta pia fursa jamani. Yeye amekuwa mtu wa kuzitafuta fursa na kuweza kutushushia sisi huku, maana yeye yuko katani kule, anapozipata fursa moja kwa moja anazishusha huku mitaani, si ndio? Kwa kweli mimi namshukuru sana mheshimiwa diwani wa kata ya Buhongwa Engineer Nelson Mfinanga kwa jitihada ambazo amekuwa akiendelea kuzionyesha ndani ya kata ya Buhongwa na ndani ya mtaa wa Ihela B, naye pia Mwenyezi Mungu ambariki.
Namshukuru sana mwenyekiti wetu, maana asingekuwa yeye kupata hivi vitu ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kwa kweli namshukuru mheshimiwa diwani, maana na yeye ameweza kupambana kuwapata wawekezaji, wameweza kutusaidia sana sisi wenye watoto wasiojiweza.
Nikishukuru ofisi ya mtaa huu kwa kufanya kazi kubwa sana ya kupata kuwashughulikia watoto wetu wenye mazingira magumu wasiojiweza. Kwa kweli nawashukuruni sana katika ofisi ya mtaa wetu kwanza. Pili, ninawashukuru wawezeshaji waliowezesha kuja kumpata mwenyekiti wetu na kutupatia msaada kama huu. Mheshimiwa diwani ndio mkuu wetu wa mtaa wetu wa Ihela tunayemtegemea ili kumletea mwenyekiti na nafasi kama hizi. Asanteni sana kwa ujumla viongozi wetu, nawapa Mungu awazidi kuwabariki, awape uzima mwingi ili tuwe pamoja, muendelee kutusaidia. Asanteni sana.
Shukuru ofisi ya mtaa wa Ihela B na mwenyekiti wetu kwa kutukumbuka sisi kwenye wahitaji maalum na kutupendekeza kuwemo kwenye hizi kaya, maana wenye wahitaji ni wengi. Mshukuru mwenyekiti na mheshimiwa diwani kwa kutukumbuka sisi watu ambao tunaishi nao kwenye jamii. Tunamshukuru na diwani wetu kwa kutukumbuka kupambania kwenye wadau kupata msaada wa hususan baskeli na hiki chakula kidogo, maana tunapata changamoto sana sisi wenye watoto walemavu.
Tunamshukuru mwenyekiti wa mtaa kwa sababu ndiye aliyeibua fursa hii akaifikisha kwa mheshimiwa diwani na diwani pia akaifikisha juu na wengine wote. Tunawashukuru pia diwani, niseme tu asante kwa yote ambayo yametendeka katika mtaa wetu, na hii ni baraka kwetu pia tukiwawezesha watoto hawa Kuweza kupata mahitaji yao, maanake wanaweza wakapiga hatua kwa kuendelea na kujifunza vitu vingi zaidi. Asanteni sana.